Sisi nzima kwa kweli ni hatua mbaya kwa wale tuliokwisha shuhudia matukio kama hayo, hususani mimi kule nakoishi Chembo ndiko nilikotokea tukio la kukata migomba na kuchoma nyumba, lakini wale tunayofahamu ndugu yetu alipigwa sana mwaka jana, lakini huko kwangu kuna mkongwe alikatwakatwa na kuchomwa ndani ya nyumba na nini, katwakatwa mapanga kabisa. Lakini niseme hii swala tusilichukulie kwa wajumbe wa semina hii, tusichukulie rahisi rahisi. Lakini huu ni wakati wenyewe ambapo wa kujua vizuri, ukaenda kutafutia dawa.
Ukiwagundua hawa wazee walio wengi ni wazee walio na matatizo kiuchumi.
Ya msingi mpaka hapa tulipo, wazee wetu jamani, chonde chonde, ni tayari ndio hao wazee ambao waliyafanya hayo, kama ni kuroga walisharoga, kama ni uganga walishafanya, lakini wanafanyiwa ukatili. Tuone namna gani tunawalinda. Kuwalinda ni namna gani? Pia tunaweza kwenda kuwasihi mzee, yale mambo ya zamani unaweza kuyaweka ndani, ukatulie, uyafutilie mbali, utulie, serikali itaendelea kukulinda. Mzee, kama serikali inakulinda wewe unaendelea tu kufanya haya mambo, matokeo tutashindwa hata kukulinda.
Tunaingia sasa pale kwenye mpango kazi. Mpango kazi sasa ndo tunaweka mikakati, tufanyeje sasa ili kuwalinda hao wazee wetu. Ndio mpango kazi sasa. Jamii ielimishwe kuhusu hawa wazee wafanyeje ili waachane na zile mila. Na uchawi sio kwa wazee tu, hadi vijana, hadi mabinti wanaroga. Mbona wengi tu wanaonekana wanaroga. Jamii iendelee kuelimishwa kwa hawa wazee kwamba jamani, hili limeshapitwa na wakati.
Hii mada tajwa hii ya kuhusu wazee wetu imefikia mahala wamekuwa hawana haki ya kuishi kwa sababu zisizokuwa za msingi. Lakini haya yote yanayosababisha haya kwa sababu sio wazungumzaji na waliopita miongoni mwetu tumeishiwa hofu ya kumhofu